Ni katika mazishi waliyekuwa mbunge wa Bumula kwa sasa Kanduyi Lawrence Sifuna katika kaunti ya Bungoma. Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga akitoa sauti yake kuhusu uongozi wa humu nchini.
Ni kama wabunge wenyewe wanaenda pale wanapiga kura kwa ile sheria ambayo ni mbaya, ambayo inafinya wananchi wenyewe. Nani atatetea wananchi?
Raila alisema bunge la sasa limetekwa mateka na serikali na linapitisha kila sheria ambazo zinawakandamiza Wakenya.
Bunge isikague kazi ya serikali, na wabunge wenyewe wanapitisha hiyo sheria. Ati sasa hiyo serikali inaweza kuuza shirika yoyote bila kuleta hiyo mambo kwa bunge tena. A member can talk on a bill for 2 days. And Shikuku sometimes used to talk for 2 days. These days they bring 2 bills in one afternoon. And they say they must pass all the stages within that one afternoon. Members are told, the speaker has now ruled that a member will not have only 5 minutes. 5 minutes unaweza kufanya kazi gani?
Asa alimlaumu Spika Moses Wetangula kwa kuendeleza kuongoza chama cha Ford Kenya huku akiendelea na wadhifa wa spika.
If you want to be a true speaker, you must resign from being a leader of Ford Kenya. And then you can be a neutral speaker. You can be able to preside over deliberations of parliament in a neutral way. And then also allow members of parliament to debate and exhaust the debate on a particular issue. Wakati hii sheria zote ambazo zinakuja kutoka kwa Ikulu zinapita.
Raila akisema Wakenya wana uwezo wa kuamua jinsi nchi inapaswa kuendeshwa na wala hakuna kiongozi aliye na uwezo wa kusema atafanya vile anataka.
Kenyans will stop you. Kenyans have a right to stop you. Kenyans cannot be ruled in a manner that is not prescribed in our constitution. Wakenya walipigania hii katiba mpya. Na hii katiba mpya ndio kinga ya Wakenya.
Gavana wa Siaya ambaye alikuwa mmoja wa kupigania ukombozi wa pili aliitaka serikali waheshimu Wakenya na kusikiza matakwa yao.
Let us build one Kenyan republic, one nation, and a republic is not a country where you tell people waheshimu serikali. There's nothing like that in a republic. In a republic.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alisema kwanza lazima tukubali kuna matatizo humu nchini ndio tuanze kuyatafutia suluhisho.
Beginning of finding a solution is acknowledging that there is a problem. Kwa upande wa afya kulikuwa na shida. Nami nitasema hii shida lazima tutatue. Afya hapa nchini for many years tumekuwa tukiegemea wale ambao wanakuja kutusaidia, donors. But we must get to a place of self-reliance, self-sustainability.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.